Ni aje, mambo ni gani? Naitwa Fadhil Kmax, hapa ni Mauzo Classic TV, behind the camera napatikana mtu mzima Erasto Busman. Bwana, nataka nikukumbushe kitu kimoja. Kama unaona tumepoa kama hivi ambavyo tuko hapa ni New Camp Sport wameweza kutufanya tunapoa kama hivi. Cha kufanya unaenda pale G1 unajipatia kiatu chako kikali sana, kiatu, soksi, unapata firimbi, unapata gloves na vitu vingine ambavyo ni vya michezo. Amini wale mafootballer ndo wanaenda pale na wanajipatia vitu vyao vikali kwa ajili ya kuchezea mpira, au sio? Basi wewe cha kufanya unazama zako pale chapu na unajipatia vitu vyako ambavyo viko katika ubora wa hali ya juu kabisa. Niko na MZ, mmoja kati ya wapiga picha mashuhuri, wapiga picha wakali wanaofanya poa sana katika tasnia hii hapa ya upiga picha, na binafsi na mrespect sana. Kama kawa bosi, unyama ni mwingi, naona umepoa.
Fresh inakuwa dua duala kabisa. Nipo mzee.
Ofisi vipi, mbona uko nje?
Nimekaa nje mzee, si unajua joto sana. Jua kali sasa.
Lakini ofisi ipo
Ipo ipo.
serious.
Kweli kabisa.
Nataka tujue nini ambacho kilisababisha sasa mimi MZ nikasema naanza kufanya kazi.
Kipaji hakijifichagi.
Ndio.
Kwa hiyo ni kipaji tu nilipelekwa na nguvu za Mungu, si unaelewa vitu kama hivyo ya.
Kwa kipaji kikafanya bwana uanze kufanya mishi. Unajua katika maisha kuna kila mtu ana mtu ambaye alisema bwana mimi nilimwangalia mtu fulani ambaye ameni-inspire, basi nikasema ngoja nianze kupiga picha. Wewe nani ambaye alikushawishi na akasema ngoja nianze kupiga picha?
Aliyenishawishi ni bwana fulani hivi kama nahisi unamjua, anaitwa Lukamba.
Lukamba, director wa Diamond, alikuwa ndo alikushawishi ukasema bana ngoja nijiunge nianze kufanya kazi za picha na nini na nini.
Ya, mpiga picha. Ya, alikuwa ya sana kabisa.
Okay, na nadhani umeanza kupiga picha. Kabla ile hujaingia ulikuwa bado umeanza anza, changamoto gani ambazo ulikutana nazo ukasema hii hapa mbona kama inataka kunirudisha nyuma?
Changamoto iliyokuwepo ilikuwa ni kwamba si unajua vitu vya kuazima bro. Mtu unafanya naye kazi anakudhulumu vitu kama hivyo, lakini hatukukata tamaa, tulipambana ya.
Kwa mpaka saizi unaitwa MZ.
Yeah.
Na hilo jina sasa hilo lilitoka wapi jina la MZ ukasema acha nijiite MZ? Kuna jina lingine liko behind?
Yeah, hicho ni kifupi cha jina langu. Jina langu kamili naitwa Mzaliwa.
Mzaliwa.
Yeah, ndo Yeah.
Ndio ikaja MZ. Mpaka saizi unaona mambo yamekaa vipi yani kwenye swala la upigaji picha?
Kivipi sijaelewa?
Yani mambo yamekaaje? Yani mambo yako poa au unaona maybe yani inaweza ikatokea siku ikaja kitu chochote au deal lingine ukasema naacha kupiga picha naenda kufanya hilo deal lingine?
Na mimi picha siwezi nikaacha blaza, maana hiyo ndo kazi kabisa ambayo naipenda na respect vitu kama hivyo.
Unaipenda sana.
Yeah.
Ya hapa kwetu tuna wapiga picha kibao, wapiga picha wengi na hatuwezi kuwataja, ni wengi sana, hatuwezi kuwamaliza. Umejipanga vipi kupambana nao?
Mimi sipambani mzee, mimi sipambani, mimi nafanya kazi.
Ndio.
Sipambani kabisa, nafanya kazi tu fresh.
Ya, lakini kuna wengine wanasema kwamba bwana picha kufanya kazi ni mapambano na ili uwe na wateja unatakiwa ujipange sana sana. Sasa wewe tungetaka tujue yani wewe umejipanga vipi?
Mimi kazi zangu zinaonekana na kama zinaonekana kwa zipo fresh, yani zipo bora zaidi. Ndo hicho tu hivyo.
Na nini ambacho sasa kilisema bwana mie MZ niandae nyimbo ambayo hiyo nyimbo ambayo ukaimba mwenyewe tena. Unajua kile kitu watu walishangaa nacho sana wakasema ah, jamaa vipi tena ameanza kuimba wakati tunamjua ni mpiga picha. Ilikuwaje hiyo?
Pale yule jamaa ambaye nimeimba naye ni rafiki yangu, msanii wa Testers Music, alikujaga hapa siku moja akaniambia, bwana unaonaje nikipiga ngoma ambayo ni promote kazi na isifia kazi vitu kama hivyo. Nikasema na mimi zamani tunajua nilikuwa naimba nini kipaji ya.
Ndio.
Ikabidi nimwambie bwana tamaa, unajua zile mtu kama una nani una tuimbe bwana, ndio ikawa hivyo tu yani.
Yes. Okay.
Yeah.
Na changamoto hizi za location, mkiwa location ni changamoto gani ambazo unakutana nazo hasa hasa kwa wanawake?
Kwanza ukiangalia vizuri ile nyimbo mlikuwa mna wanawake. Yeah. Lakini naweza nikasema wasanii wana kazi kubwa sana. Hasa kwenye shooting video ni kazi. Maana kuna changamoto nilizokutanaga nazo I say, yani za kukatisha tamaa.
Ndio.
Yeah.
Kwenye mziki.
Kwenye mziki.
Wewe sasa binafsi yani ukiwa unapiga picha, naamini Most ya watu ambao unawapiga picha ni wanawake, si ndio? Ni changamoto gani ambayo unakutana nayo inakuface unapokuwa unapiga picha?
Mimi sio wanawake tu ambao wanapigaga picha bro, na wanaume mbona?
Ndio, unapiga na wanaume, lakini kuna changamoto lazima utakutana nazo, kwa sababu kuna muda mnaenda kupiga picha location huko, alafu hakuna sehemu ya kubadilishia nguo. Wewe ile kitu haikusumbui akili?
Porini tunaendaga porini sana sana.
Ndio.
Yale mazingira majani mengi mengi. Kwa kule kuna nafasi, hakuwezi kukosekana nafasi za kubadilisha nguo vitu kama hivyo.
Hujawahi kufikiria labda mtu umeenda naye location alafu huyo demu kama ni mkali sana ukamtamani hata kule anapoenda kuchange nguo unakuona unapiga piga jicho hivi?
Hapana.
Haijawahi kutokea?
Hapana.
Serious?
Kweli.
Tukiacha mambo ya picha, ni director gani, ni msanii gani ambaye wewe unamkubali sana na unasema huyu hapa natamanigi hata basi niwe official photographer wake?
Kwa hapa Nyarugusu.
Ndio.
P-Boy Striker.
Ndio unatamanigi.
Yeah.
Kwa nini unatamani kuwa photographer wa P-Boy?
Maana anajua, anampenda, vitu kama hivyo ya. Anajua kuimba. Yeah, na ni mtu mzuri sana ya. Ana tabia nzuri.
P-Boy ndio mtu unayemtaka.
Yeah.
Director gani unamrespect?
Wote.
Wote. Kwa nini wote?
Kwa sababu wanafanya kazi nzuri.
Hivyo unawapenda wanawake wote?
Yeah.
Kama unapenda wanawake wote, kwa nini umemwoa mke wako?
Huyo ndo zaidi sasa.
Basi kuna director ambaye ni zaidi ambaye unamkubali.
Upande wa madirector hakuna ambaye anapenda zaidi. Wote napenda.
Hakuna zaidi.
Yeah.
Mwanangu, mbona anatupiga? Huyu mtu anatupiga jamani. Kwa nini anataka kutupiga? Oya. Tukija kwenye upande wa hawa wasichana wanaofanya vizuri, kuna wasanii wa kike ambao wanaimba vizuri sana. Wewe ni msanii gani wa kike ambaye unamkubali?
Tuone. Wa kike. Uba.
Huba unamkubali sana.
Yeah, Uba.
Kwa nini Huba?
Kwa sababu anajua.
Anajua.
Anajua kuimba.
Ukija kwenye swala lako la kuedit picha, nini ambacho unazingatia kabla hujaanza kufanya kazi?
Anatakiwa kwanza niwe fresh, nisiwe na mawazo mengi au hasira, kwa sababu ukiwa unafanya vitu na hasira au mawazo inapelekea unaweza kuharibu, kwa sababu utakuwa unafikiria vitu vingine.
Ndio.
Yeah.
Na tangu umeanza kupiga picha imekuwa ni muda mrefu sana umeanza kupiga picha. Ni faida gani ambayo umeipata wewe kwenye swala la upigaji picha?
Siwezi nikawaambia watu bwana.
Haya, unajua watu wanatakiwa wajifunze kutoka kwako. Hivi kuna watu wengine wanakuangalia, wanamwangalia bwana, mimi natamani niwe kama MZ, niwe kama nani. Sasa wewe unatakiwa uwaelekeze ili wajue kwamba bwana, nikipiga picha na mimi siku moja nitakuja kuwa kama MZ, nitafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, mambo kibao.
Sasa labda atakayeona hivyo anifuate mimi ndo nitamwambia, sio mpaka niwaambie ni kupitia media, hapana.
Kuona ficha siri.
Yeah.
Waelekeze jamani, watu wajue. Unajua media inawafundisha watu.
Hapana, siwezi nikafanya hivyo. Anahitaji anaweza kanicheki tu, mimi napatikana, kanipigia simu, tukaongea fresh ya vitu kama hivyo.
Of course wewe ni mpiga picha na watoto wa kike wanaopenda wanaopiga picha sana. Hivi wewe ushae ku DMiwa au kutongozwa na mademu wangapi?
I say, swali gumu sana hilo blaza. Siwezi nikasema. Ila hakuna.
Lakini unajua kwa takwimu yani inatokeaga. Si eti inatokeaga eh?
Hapana.
Haitokeaga.
Yeah.
Haujawahi yani haijawahi kutokea mtu akakuandikia akasema bwana mimi nakupenda na nini na nini na nini.
Hapana, haijawahi.
Kweli, ongea ukweli bwana.
Kweli kabisa. Kweli nakwambia.
Aongee ukweli.
Ana kuchana ukweli bro bado.
Wewe mwanangu unatutenga yani, unatuona yani unatutema yani unatukataa ndugu zako.
Hapana, hapana mzee, hapana.
Zaidi hata ya 10, si ndio?
Hapana, haijawahi kutokea.
Tukija kwenye haya mambo ya picha, unajua kuna watu ambao wanaishi Marekani na wanahitaji kupigwa picha wengi sana. Hivi ushakupataga labda mtu anahitaji amepiga picha kule akazileta kwako uzitengeneze? Na changamoto gani ulikutana nazo?
Sana tu. Hakunaga changamoto. Yaani yeye ni ananitumia tu picha WhatsApp naitengeneza, nikimaliza namtumia na yeye anamtumia mshiko basi.
Picha za kule waga ni bei gani? Dola 3,000 nini? Si ndio?
Inategemea ni mtu gani. Inategemea ni mtu gani, unaweza ukapanga naye tu fresh, ukaona huyu ana hela nyingi huyu au huyu hivi hivyo tu, si unajua.
Yes. Kuna hili swala hili la madada zetu wanaofanya mambo ya kujiposti posti. Yes, unaelewa haya mambo haya. Saizi yani kikwetu sisi tunasema jambese, si ndio? Unalijua vizuri ile.
Hapana.
Ulijui? Hujui lakini.
Sijui kabisa.
Hujui serious?
Yeah.
Wewe acha utani. Wewe unaishi wapi?
Si hapa hapa Nyarugusu bwana.
Wewe mwanangu unazingua. Hujui, hujui.
Sijui bwana.
Basi tuseme kuna madada ambao wanafanya hizo mishe na wapo. Wewe ungekuwa labda ni mtu ambaye umesimamia hii kambi, ungewafanyeje watu kama hao?
Sasa kila mtu anafanya anachopenda. Mimi sio Mungu eti nitamhukumu mtu, hapana. Haiwezekani yani. Siwezi nikaamua chochote kwa sababu ni kitu ambacho ameamua, kwa huwezi ukamuingilia mtu kwenye maisha yake.
Ya, kuna namna fulani wewe ni kiongozi hapo na unatakiwa kufanya maamuzi. Hawa watu wanasumbua sana.
Maamuzi si labda ushauri tu bro, ukamshauri mtu kama hajasikia basi.
Wewe si unapiga picha sana.
Yeah.
Picha sana.
Yeah.
Nani? Unaweza ukatupa kifupi cha kirefu yani cha PC.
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 Siwezi nikajua bro.
Hii ni PC.
Yeah, ni PC lakini sijui. Sijui kabisa.
Sasa kwa nini wewe unaita PC?
Mimi sihitaji PC.
Unahitaji.
Nahitaji kompyuta.
Hii kompyuta yako ni aina gani?
HP.
HP kirefu chake ni nini?
Hewlett and Packard.
Hewlett?
Hewlett and Packard.
Unyama sana. Huyu mwenzetu ameua huyu. Yeah. Swali la mwisho jamani, nataka nimuulize ili kwamba twende tunamalizia malizia. Hivi of course wewe ni mpiga picha na unapiga picha kali sana. Ishae kutokea labda ukapigiwa simu na mwanamke akakwambia kwamba njoo ndani, nataka unipige picha za ndani?
Hapana.
Haijai kutokea?
Yeah.
Wewe ishae kutokea, mbona uongei serious? Kaza.
Hapana, nakwambia ukweli mzee, kweli kabisa.
Serious kabisa haijai kutokea.
Yeah.
Huyu jamaa anatupiga huyu. Yaani haijai kutokea kabisa, yani mtu akakuita akasema bwana mimi nataka unipige picha za hivi.
Hapana, haijai kutokea.
Tusanue mwanangu.
Kweli hivi nakwambia. Yeah.
MZ. Huyu jamaa huyu anatu. Okay, neno la mwisho kwa watu ambao wanafuatilia kazi zako na watu ambao wanapenda picha zako, watu ambao wanafuatilia Mauzo Classic TV, neno lolote la mwisho.
Na kwa wanaofuatilia kazi zangu naweza nikamwambia tu wazidi kuweka oda kwa sababu kazi iko pale pale. Tunapiga picha kali. Kwa hiyo ni wao tu kunicheki, na wanaofuatilia Mauzo TV wazidi kufuatilia kabisa, na waambie watu wengine bwana kuna TV kali, wa subscribe vitu kama hivyo, ili wapate taarifa mbalimbali za kila kona pa Nyarugusu.
Oya, huyo ndo MZ bwana. MZ ni mjanja mjanja sana, ni mjanja sana kiasi kwamba anatoroka toroka, yani kuna vitu akiulizwa hataki kujibu. Hapa ni Mauzo Classic TV, naitwa Fizo Mtebwa, Mr Talent TZ. Behind the camera anapatikana Erasto Busman. Hatuna la ziada katika muda huu, ila usisahau tu kwamba G1 kuna bonge la duka pale, unapata kiatu chako safi, unapendeza, unacheza mpira, unang'aa, unavaa zako socks nzuri, una gloves na mambo kama hayo.